Ambaye amefanya nini? Analaana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hizi point mtu mmoja awe anaziandika. Mzee wa kanisa.
Sawa. Amina.
Mama anasema hivi, mtu ambaye amelaanika kwanza ni mtu ambaye hasikii. Kwanza na njiani utamkuta anafanya nini? Anaokota makopo, manini, machupa, maana yake nini? Amelaanika. Haleluya. Mpigie kwanza Yesu makofi.
Amina.
Mtu mwingine utajuaje kwamba huyu mtu analaana? Mtu mwingine utajuaje kwamba huyu mtu analaana? Hakuna mwenye wanafunzi. Utajuaje kwamba huyu mtu analaana? Utajuaje kwamba mwanafunzi mwenzangu huyu analaana? Utajuaje kwamba huyu analaana? Wanafunzi hapa ndio sehemu yenu kujua. Nataka na wote kwa macho yetu tupate kumjua mtu mwenye laana yuko vipi. Tujifunze, tuelewe. Amina, tumjue mtu mwenye laana yuko vipi, na ili tuweze kumsaidia ili ile laana iweze kutoka ndani ya maisha yake. Ehe, utamjuaje?
Naongezea kijiji.
Naam.
Na pia utahangaika kutafuta, yamkini unaweza ukasema ninajitahidi kutafuta kitu fulani, lakini unajaribu kukitafuta hukipati. Ina maana kama una kumbukumbu ya maneno uliyoyatamkiwaga, ndio utakumbuka kwamba nimetamkiwaga hiki, nimetamkiwaga hiki, inabidi nigeuke upande wa pili kumtafuta Mungu kuvunja ile laana.
Hebu rudia tena.
Yamkini laana nyingine
Ehe.
huijui umetamkiwaga kwamba hautokaa ufanikiwe, na kila unavyozidi kuvuta kasi ya mafanikio hupati. Yaani kila unavyozidi kutafuta kasi ya mafanikio huyapati, lakini ni mtu aliyekutamkiaga kwamba hautokaa ufanikiwe.
Amen.
Lakini kama ukikumbuka kwamba kuna mtu fulani aliyenilaanigi kwamba hautokaa ufanikiwe mpaka ufanye kitu hiki, inabidi urudi utubu kwa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa, umeandika lile la kwanza.